Naomba nikukaribishe rasmi sasa kwenye taarifa mbalimbali za viwanjani. Mimi ni Jacob Mbuya. Mabondia zaidi ya 70 wathibitisha kucheza kwenye pambano la bingwa wa kitongoji baada ya kupima uzito asubuhi ya leo Ilala jijini Dar es Salaam. Taarifa kamili inakuja nayo hapa Priska Kishamba.
Wadau wa ngumi nchini wanaounda kundi la Mzizima Boxing Camp kwa kushirikiana na Dr. Mwaka wamefanikiwa kusajili zaidi ya mabondia 200 watakaoonyesha uwezo wao katika jukwaa la mabingwa hapo kesho katika ukumbi wa CCM uliopo Ilala Sharif Shamba jijini Dar es Salaam. Na tukio kubwa lililowakutanisha mabondia zaidi ya 70 asubuhi ya leo kutoka sehemu mbalimbali ndani na nje ya jiji la Dar es Salaam ni kupima uzito kwa ajili ya pambano la kesho. Uzito na afya kwa pamoja vimeenda sawa, na ndio maana bondia huyu anathibitisha kujiandaa na pambano hilo.
Nimefanya mazoezi yote yanayopaswa bondia afanye, na namshukuru kocha wangu alikuwa pamoja kuniandaa vizuri. Kwa hiyo nimejipanga, niko vizuri. Mpinzani wangu ajipange kesho, na si mashabiki waje kwa wingi kuona si hata sisi wanawake pia tunaweza kucheza huu mchezo, wasione ni wa wanaume tu, na wala sio kucheza huu mchezo kwamba ni uhuni, sio uhuni. Waje kwa wingi, waje kutushuhudia wanawake jinsi tunavyofanya maajabu kesho.
Huyu ni miongoni mwa mabondia waliovutiwa na mkakati huo wa kusaka vipaji na kuwatangaza kimataifa, na hapa anawapa somo wazazi juu ya mchezo huo.
Kwa hiyo tunawasihi wazazi mjue kabisa huu ni mchezo kama mnavyopenda mpira, na si ndio tunavyopenda ngumi. Ngumi ndio kazi yetu, ngumi ndio kila kitu. Tunahitaji sapoti zenu kama wazazi. Mzazi hata kama hujapenda mwanao acheze, basi we baraka yako, basi we nenda kacheze mwanangu, mimi nakuombea, ila sitaki niangalie, basi inatosha. Lakini sio mzazi naye unamkaripia mwanao kwamba huo mchezo ni wa hatari. Hakuna mchezo ambaye sio wa hatari. Hata mcheza mpira anavunja mguu, mwisho wa siku anakaa nyumbani.
Kamati ya maandalizi inayoongozwa na Abdalla Mandai ambaye ndiye mwenyekiti amethibitisha kukamilika kwa maandalizi ya pambano hilo.
Vijana wetu tunahitaji wafike sehemu ambayo wao wanaitaka, kwa sababu kama wanafanya mazoezi siku zote na mwisho wa siku wanaishia mtaani, lakini sasa sisi tumeamua tuwatangaze na waweze kujua.
Pambano hilo litafanyika mara mbili kwa mwezi na kila kitongoji cha jiji la Dar es Salaam.
Wakati zoezi la kumtangaza mchezaji bora wa barani Ulaya na upangaji wa makundi wa michuano ya ligi ya mabingwa kwa msimu huu ikiendelea, muda huu wachezaji mbalimbali wameendelea kusajiliwa na klabu mbalimbali barani Ulaya. Muda huu tuzo zinaendelea kugawiwa, lakini pia upangaji wa makundi unaendelea kufanyika. Lakini tu nikupe updates mpaka muda huu kilichokuwa kinaendelea pale. Golikipa bora wa msimu wa barani Ulaya Alisson Becker wa Liverpool, lakini beki bora wa barani Ulaya wa msimu pia ni Van Dijk, lakini mshambuliaji bora wa Ulaya msimu huu ni Lionel Messi. Lakini tuzo hizo bado zinaendelea kugaiwa na upangaji wa makundi unaendelea. Mimi ni Jacob Mbuya kwa niaba ya Harris Kapiga na timu nzima ya chumba cha habari, tunakutakia usiku mwema. Endelea kutazama Clouds TV.